Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baada ya maandamano ya nchi nzima kupinga kuwania urais kwa mara nyingine tena, sasa Bouteflika asema anataka akae mwaka mmoja tu madarakani. Licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano kufikiwa, waasi na serikali waendelea na mapambano na kusababisha hali ya kibinadamu kuwa mbaya zaidi. Wanasayansi wanafanya juhudi za kuhakikisha wanajaribu kulinda kizazi cha faru weupe ambao wako hatarini kutoweka.
Mwezi wa 6 itakuwa basi ni nafasi nzuri, muda mwafaka ambapo sasa wanaweza kuja wakachukua na hayo mayai wakaenda wakaweza kuunganisha kule Ulaya, na tunatumaini yote yatakuwa sawa.
Na katika habari za michezo usiku huu, ndoto ya Misri. Uganda Cranes yataja kikosi kitakachopambana na Taifa Stars ya Tanzania ambayo imepania kwenda Misri mwaka huu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Baada ya siku kadhaa za maandamano kote nchini Algeria dhidi ya uamuzi wa rais wa nchi hiyo kutaka kuwania tena urais katika uchaguzi wa mwezi ujao, lakini katika hatua nyingine, Rais Abdelaziz Bouteflika amekuja na pendekezo la kipekee kwamba ikiwa atachaguliwa basi atahudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kwa mara nyingine tena, maandamano makubwa katika barabara za Algiers. Polisi wa kuzuia fujo wamesambazwa kudhibiti umati huu wa watu. Maandamano kama haya yamekuwa yakifanyika kwa muda wa siku 10 sasa. Watu hawa hawamtaki bwana huyu, Rais Abdelaziz Bouteflika. Wakosoaji wake wanamuona kuwa ni dikteta. Amedhibiti madaraka kwa takriban miaka 20 na nia yake ya kutaka kugombea tena muhula mwingine katika uchaguzi wa mwezi Aprili ndiyo chanzo cha maandamano haya ya hivi sasa. Hizi ni picha zilizochukuliwa miaka kadhaa iliyopita, lakini siku hizi ni nadra sana rais kuonekana hadharani. Hivi sasa yuko Switzerland anafanyiwa uchunguzi wa afya yake baada ya kupata ugonjwa wa kiharusi miaka 6 iliyopita.
Aujourd'hui une lettre au peuple algérien dont voici le contexte.
Lakini siku ya Jumapili kwenye televisheni ya taifa ya Algeria, msomaji wa taarifa ya habari amesoma barua kutoka kwa kiongozi wa nchi mwenye umri wa miaka 82 ikisema kuwa ikiwa atashinda uchaguzi basi hatotaka kuongoza kwa muhula mzima, bali atafanya uchaguzi mpya katika kipindi cha mwaka mmoja.
J'ai écouté et entendu de notre patrie. Ces jeunes ont anticipé conformément au calendrier arrêté par la Conférence nationale indépendante. Je m'engage à ne pas être candidat à cette élection.
Suala ni je, hawa waandamanaji watakubali jambo hili? Maandamano hayakuwa Algeria tu, bali hata katika miji mikuu ya barani Ulaya. Maandamano makubwa zaidi yamefanyika nchini Ufaransa, kwani wanaishi wa Algeria wengi. Hii ndiyo hali ilivyokuwa siku ya Jumapili.
Les gens qui gouvernent.
Watu wanaotawala hata tuwajui, hawajitokezi kama mafia. Lazima jambo hili likomeshwe. Tunahitaji haki, tunahitaji usawa, kuweko na uwazi, tunahitaji jamhuri, tunahitaji demokrasia na tunataka kuwa huru.
Il n'y a pas d'élection transparente.
Hakuna uchaguzi huru na wazi Algeria. Utawala unafanya kila kitu. Uchaguzi huwa na udanganyifu.
Tofauti na jirani zake, Algeria haikukumbwa kabisa na kile kilichokuja kujulikana kama mwamko wa mageuzi ulizotokea katika nchi nyingine za Kiarabu. Lakini miaka 7 imepita sasa, na Waalgeria hawa tayari wanataka mabadiliko. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya sekeseke la Algeria. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi nchini Tanzania wamekamata waganga wa kienyeji 65 wakituhumiwa kuhusika na mauaji ya watoto kwa imani za kishirikina katika mikoa ya Njombe na Simiyu mwanzoni mwa mwezi Januari mwaka huu. Mkuu wa polisi nchini humo Simon Sirro amesema askari wataendelea kukamata waganga wote wanaojihusisha na uhalifu na wanaopiga ramli. Kiongozi wa upinzani Juan Guaido amerejea nchini Venezuela akipuuzilia mbali marufuku ya kusafiri aliyowekewa. Amepokelewa na wafuasi kwa shangwe alipokuwa akitoka uwanja wa ndege kuelekea mjini Caracas. Ametoa wito wa maandamano zaidi dhidi ya rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro.
Polisi nchini Kenya wamesema raia wanne wa Marekani na rubani wa Kenya wamekufa baada ya helikopta waliokuwa wakisafiria kuanguka wakati inaanza kupaa katika kisiwa ndani ya ziwa Turkana kaskazini magharibi mwa Kenya. Chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana. Raia huyo wa Kenya alikuwa rubani wa helikopta ya naibu rais wa Kenya William Ruto. Serikali ya Yemen na waasi wa Kihouthi bado hawajaanza kutekeleza makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa katika mji wa Yemen wa Hudaida. Bandari hiyo ndiyo njia kuu ya misaada ya kibinadamu kwa watu theluthi mbili ya idadi ya wananchi wote wa Yemen wanaokabiliwa na janga kubwa la njaa. Maelfu wameuawa tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanza na waasi wa Kihouthi miaka 4 iliyopita. Waasi hao wanaungwa mkono na Iran wanapambana dhidi ya vikosi vya muungano vinavyoongozwa na Saudi Arabia inayounga mkono serikali ya Yemen. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Safari kwenye barabara ya vumbi katika moja ya mistari ya mbele kivita Yemen. Vikosi vya muungano vinasema vinapiga hatua kuwasukuma nyuma waasi wa Kihouthi kwenda katika ardhi yao eneo la milima milima. Mapigano yamekuwa makali katika vijiji hivi vilivyoharibiwa kabisa. Hakuna raia aliyesalia hapa. Vikosi hivi vinatoka Sudan, moja ya sehemu ya vikosi vya muungano kutoka nchi 9 zinazoongozwa na Saudi Arabia.
Kwa sasa pametulia. Ilikuwa vigumu mwanzoni, lakini sasa mambo ni mazuri. Mungu akipenda tutakuwa tunasonga mbele muda si mrefu.
Kasi inaweza kuwa nzuri kwa vikosi vya muungano, lakini hii ni vita ya karibu miaka 4 sasa. Hakuna dalili ya kumalizika karibuni. Kila anayehusika katika mapigano amekuwa akituhumiwa kwa uharibifu wa makusudi. Waziri wa habari wa Yemen anasema Wahuthi wamesababisha mahali hapa pasikalike.
طبعا تلاحظوا ما فيهاش ناس لأن كل المناطق.
Hakuna mtu anayeishi hapa. Hiyo ndio sababu watu wanaogopa kurejea kwenye makazi yao. Wahouthi wameacha mabomu ya kutegwa ardhini kila mahali.
Katika kijiji kilichorejeshwa kutoka kwa Wahuthi hivi karibuni, waziri alisimama na kugawa vifaa vya watoto vya kuchezea. Vita hivi vimesababisha mamilioni ya Wayemen kukosa makazi. Kabila la Bani Haddad linasema wamelazimika kuhama mara mbili. Mahema yao sasa yamesambaa katika uwanja wa wazi pembezoni mwa mpaka na Saudia. Sheikh Tariq Hadadi anasema watu 8 waliuawa na wengine 32 walijeruhiwa na ndege isiyo na rubani ya Wahuthi iliyodondosha mabomu kambini saa za alfajiri. Sala na familia yake walikuwa wamelala, bomu likachana chana hema lao.
Wahuthi walitushambulia, wameua watoto wetu na watoto wao. Wamekata kabisa kichwa cha mjukuu wangu, hatuwezi kukipata. Wamefanya maisha yetu yawe jehanamu.
Mchakato wa amani ya Yemen unaning'inia kwenye uzi mwembamba. Mpango wa kusitisha mapigano mji wa Hodeida haupigi hatua yoyote. Pande zinazopigana zimekwama na zimekosa namna ya kuendelea mbele, na kila siku vita vinasababisha waathirika zaidi. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Licha ya maandamano yanayoendelea nchini Algeria dhidi yake, Rais Abdelaziz Bouteflika amethibitisha kuwa atagombea tena urais katika uchaguzi mkuu mwezi ujao. Amesema ikiwa atashinda, basi hataongoza kwa muhula mzima, atafanya uchaguzi mpya katika kipindi cha mwaka mmoja. Serikali ya Yemen na waasi wa Kihouthi bado hawajaanza kutekeleza makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa katika mji wa Hudaida. Bandari hiyo ndio njia kuu ya misaada ya kibinadamu kuingia nchini humo, kwani theluthi mbili ya watu wanakabiliwa na janga kuu la njaa. Vimbunga kadhaa vimegharikisha sehemu ya jimbo la Alabama nchini Marekani na kuua watu 23. Maafisa wanasema wanakabiliana na tukio la maangamizi na kwamba watu zaidi walioathirika wanatarajiwa kupatikana, wakati vikosi vinaendelea na shughuli ya kusaka watu kwenye vifusi. Maelfu ya watu walikaa usiku kucha bila huduma za kuleta joto nyumbani, huku nyuzi joto zikiwa chini kabisa. Hali ya dharura imetangazwa na wameonywa kwa kimbunga kikali huenda kikashuhudiwa. Waziri Hamsin na taarifa zaidi.
Maisha ya watu yametatizwa katika eneo la Alabama kutokana na kimbunga kilioanza Jumapili mchana. Mkuu wa polisi wa eneo hilo alielezea kimbunga hicho kama mtu aliyechukua wembe na kumega sehemu ya ardhi. Sasa vikosi vya uokoaji vinasaka katika vifusi kuangalia watapata nini, hali ya kutamausha ikihofiwa huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka. Matabibu wanatoa huduma za afya kwa watu zaidi ya 40, ambapo karibu watu zaidi ya 20 waliuawa. Mmoja wao ni mtoto wa miaka 8.
Naweza kuliweka hili katika hali ya maangamizi kulingana na uharibifu wa nyumba tulioshuhudia.
Uharibifu hapa kwa umbali wa takriban kilomita 1 katika eneo hili na upepo mkali wa kasi ya hadi kilomita 66 kwa saa moja uliharibu maeneo karibu na mji mkuu wa jimbo hili.
We witnessed damage before, but we've never witnessed damage on this scale and this widespread.
Tumewahi kushuhudia uharibifu katika siku za nyuma, lakini hatujawahi kuona uharibifu wa kiwango hiki.
We haven't had this many deaths in years, and definitely down here in the south, it's very damaging because of the low visibility of the trees, and the trees actually cause more debris.
Hatujawahi kusikia idadi kubwa ya vifo kama hivi kwa miaka mingi, na hasa upande wa kusini. Ni hatari zaidi kwa sababu kutoona vizuri miti inasababisha kuwa vifusi vikubwa zaidi.
Takriban vimbunga zaidi ya 10 havikuwa katika jimbo la Alabama tu, lakini pia katika jimbo jirani la Georgia siku ya Jumapili mchana. Hii ni kwa mujibu wa kituo cha huduma za hali ya hewa cha taifa. Hii inatokea miaka 8 baada ya vimbunga kuua mamia ya watu mwaka 2011. Kuwepo kwa vimbunga hapa si jambo geni. Hali hii ya sasa imetokea kabla ya msimu wenye shughuli nyingi, na ni hali kama hiyo inayotarajiwa kukaribisha msimu wa baridi kali katika maeneo mengi ya mashariki mwa Marekani wiki hii. Wakazi wameonywa kuhusu hali mbaya ya hewa huku shughuli ya kutafuta manusura ikiendelea. Wazir Khamsin, BBC.
Na siku ya wanyamapori imeadhimishwa mwishoni mwa wiki huku ulimwengu ukikumbwa na hatari ya kutoweka kwa baadhi ya wanyama kama vile faru mweupe wa kaskazini. Katika mkoa wa Kati nchini Kenya, wanasayansi wanatumia mfumo wa kupandikiza yai ili kujaribu kuokoa kizazi cha faru weupe wa kaskazini. Hii ni baada ya faru wa pekee wa kiume aliyeitwa Sudan kufariki dunia mwezi Machi mwaka jana na kuacha faru wawili wa kike pekee duniani kote. Je, teknolojia itasaidia kuokoa kizazi hiki? Mwandishi wa BBC Ann Okumu anatuarifu zaidi.
Katika hifadhi ya wanyamapori ya Ol Pejeta katikati mwa Kenya, Najin na binti yake Fatu wanakula chakula chini ya uangalizi wa wahudumu hapa.
Nanjin, come on. Nanjin, come on.
Faru hawa hawajui kwamba ndio faru weupe pekee waliobaki na tumaini la tegemeo la pekee kuendeleza kizazi chao. Najin na Fatu ni sehemu ya faru wanane walioletwa katika hifadhi hii ya Ol Pejeta mwaka 2009 kutoka Jamhuri ya Czech, kukiwa na matumaini kuwa hali ya hewa katika hifadhi hii itawapa fursa ya kuzaa. Hata hivyo, ndoto hiyo haikutimia.
Notwithstanding their age, or particularly Nain's age, they both have reproductive issues, probably as a result of their long-term incarceration within zoo conditions.
Kutokana na umri wao, hasa umri wa faru huyu na Jin, wote wawili wana matatizo ya uzazi. Huenda ni matokeo ya kufungiwa kwa muda mrefu katika bustani ya wanyama na sasa hawawezi kuzaa.
And as a result of that, they are both infertile.
Na huku ikiwa faru pekee wa kiume akiwa amefariki, wanasayansi na wahifadhi wanyamapori sasa wana matumaini kuwa kupitia njia ya kitaalamu wanaweza kufufua kizazi cha faru weupe.
Ikifika mwisho wa mwezi wa 6 itakuwa basi ni nafasi nzuri, muda mwafaka ambapo sasa wanaweza kuja wakachukua na hayo mayai wakaenda wakaweza kuunganisha kule Ulaya, na tunatumaini yote yatakuwa sawa.
Kwa kile kinachoonekana kuwa mbinu yenye shughuli nyingi na inayohitaji ujuzi, kundi la wanasayansi na taasisi za serikali kutoka mabara manne wanakamilisha mikakati yao kujaribu kuwezesha kuhamisha mfumo wa uzazi kwa faru hawa.
We will make an embryo from eggs from these two males, and this embryo will then be put into a surrogate mother that would be of a southern white rhino origin.
Tutachukua mayai kutoka kwa faru hawa na kutengeneza vijuzi na kisha kupandikiza ndani ya faru wengine weupe wa kusini.
Licha ya juhudi nyingi za wanasayansi, bila shaka kuna changamoto wanazokumbana nazo katika juhudi zao kupunguza hatari ya kutokomezwa wanyama hawa.
What we have to really be careful is that we have to get there in time.
Kwa hivyo inamaanisha tufikishe mayai katika maabara ndani ya muda wa saa 24 baada ya kuyatoa.
So it means that we should get the eggs to laboratory within 24 hours after extraction.
Uwindaji haramu umeweka faru weupe katika hatari ya kuangamia. Teknolojia inaweza kuwa njia ya kuokoa kizazi hiki, lakini wahifadhi wanyamapori wanaonya kuwa hadi pale mambo yatakapobadilika, kizazi chote cha wanyamapori kitakuwa katika hatari ya kuangamia.
For my mind, the importance of the story of the northern white rhinos is more about, it's about them, but it's also about them being ambassadors for the global extinction process that we humans are currently creating.
Umuhimu wa taarifa hii kuhusu faru weupe wa kaskazini ni kwamba watakuwa wajumbe wa mchakato wa kutoweka kwa vizazi duniani kutokana na shughuli za kibinadamu. Tunatumaini kuwa hali hii itawafanya watu kuanza kubadili wanavyoishi na shughuli wanazofanya zinazoathiri mazingira.
And if that's enough to make people think about changing the way they live.
Ann Okumu, BBC Nairobi.
Katika habari za michezo usiku huu, matokeo ya mwishoni mwa wiki yasababisha kinyang'anyiro cha kuwania ligi kuu ya hapa England kuwa cha kusisimua zaidi. Je, ni Liverpool au ni City? Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London.
Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Uganda imetaja kikosi chake kitakachocheza mechi yake ya mwisho ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Cranes watakutana na Taifa Stars ya Tanzania baadaye mwezi huu, na meneja wa Uganda Sebastian Desabre amesema wachezaji 15 wanaosakata soka nje ya nchi wametajwa katika kikosi chake. Kocha huyo pia ametaja wachezaji wengine 31 wanaocheza katika ligi kuu ya Uganda. 9 kati ya hao watatajwa rasmi baada ya mechi kadhaa za ligi. Hassan Mawanda na Godfrey Walusimbi ambao kwa sasa hawana timu wamejumuishwa katika kikosi hicho kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa Tanzania, huu utakuwa ni mchezo wa kufa na kupona, kwani wanahitaji ushindi dhidi ya Cranes ili kuweza kufuzu kwenda Misri katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa mara ya kwanza tangu mwaka 80. Tanzania imeanzisha kampeni kali ijulikanayo kama Nizamu Yetu ya kuihamasisha Taifa Stars ishinde mechi yake ya mwisho na kwenda Misri.
Ni nani asiyejua kwamba vijana wa Taifa Stars ni vijana walioiva, na ndio timu inayowaunganisha Watanzania wote wa vilabu vyote kuwa taifa moja. Tarehe 24 mwezi huu tunakutana na ndugu zetu wa Uganda. Najua wameshatangaza kikosi chao, lakini nayo matumaini makubwa sana. Ombi langu kwako wewe Mtanzania kuendelea kuiunga mkono Taifa Stars, kwani 2019 ni zamu yetu.
Naam, vuta ni kuvuta ya nani atachukua ubingwa wa ligi kuu ya England msimu huu bado inaendelea na imechukua sura mpya mwishoni mwa wiki baada ya Liverpool kushindwa kurejea kileleni baada ya kutoka sare ya bila kufungana na mahasimu wao Everton. Liverpool walikuwa kileleni Januari 3 mwaka huu wakiwa mbele kwa pointi 7 juu ya Manchester City. Baada ya mechi ya jana, Liverpool wameshuka hadi nafasi ya pili baada ya kutoka sare mechi 4 katika michezo 8 ya ligi. Everton waliwabania mahasimu wao hao na hata kusababisha meneja Klopp, ambaye huwa kwa kawaida ni mtulivu na katika mchezo alikuwa na hamaki jana hiyo.
We don't play PlayStation, huh?
Hatuchezi michezo ya video ya PlayStation.
Do you think we didn't take enough risks today?
Unafikiri hatukujituma vya kutosha?
Is that what you want to ask?
Hilo ndilo swali lako. Ni swali la kusikitisha sana, kwa sababu unafanya ionekane kama ni kazi rahisi tu, na waambie wachezaji wangu chezeni tu.
That's a really disappointing question to say, because that means like it's so easy. I tell them, boys, we take no risk. Come on, boys, we go for it.
Tumepata sare, mnasema hatukujitahidi kushinda.
Can you imagine? Was there any draw and we didn't try to win?
Mambo gani hayo?
What is that?
Klopp huyo. Msimamo wa ligi unaonekana hivi baada ya mechi 29, Arsenal wakishuka hadi nafasi ya 5 baada ya kutoka sare na Spurs, huku Chelsea wakiwa katika nafasi ya 6, ingawa wana uwezo wa kwenda hadi nafasi ya 4 iwapo watashinda mchezo wao wa kibindoni. Upande wa pili wa msimamo wa ligi ni kama hivi: Huddersfield bila shaka wanaanza kujiandaa na maisha ya ligi daraja la kwanza, huku bado kukiwa na mpambano mkali wa kufahamu ni timu gani zitaungana kushuka daraja na hao Huddersfield. Naam, na tuangalie habari nyingine sasa. Tamasha la filamu la FESPACO limemalizika mwishoni mwa wiki hii nchini Burkina Faso. Tuzo ya juu zaidi, farasi wa dhahabu wa Yennenga, imemwendea msimamizi wa filamu kutoka Rwanda Joel Karekezi. Japo filamu za Afrika Mashariki hazikubeba zawadi nono, zimewaacha wengine na matamanio na heshima ya juu kwa watengeneza filamu kutoka eneo hilo. Mmoja wao ni Amil Shivji kutoka Tanzania ambaye alitajwa kuwania tuzo hiyo kupitia filamu yake T Junction. Amemwelezea mwandishi wetu Victoria Uwonkunda zaidi juu ya filamu yake hiyo.
T Junction ni hadithi ya wanawake wawili, Maria na Fatima, ambao wanaishi Dar es Salaam, lakini wako kwenye jamii tofauti mbili.
Unaenda kumzika nani? Baba yangu.
Fatima yuko peke yake, anapitia mambo magumu. Kwa mfano, filamu ikianza, hadithi yake inaanza na msiba wa babake, lakini marehemu na Fatima na babake marehemu walikuwa hawafanani kabisa, wala hata kuongea hawaongei. Kwa hiyo hajui aombeleze mtu wakati hata yeye hamfahamu, afanye vipi haya mambo. Na Maria ni mwanamke ambaye yuko hospitalini, ni mgonjwa. Tunavyokutana naye kupitia Fatima, ni mara ya kwanza tunakutana naye huko hospitalini, wakati Fatima anaenda kuchukua kibali chake cha, sio chake, kibali cha babake cha kifo.
Ni kitu kigani kinakusukuma kuandika hadithi hii?
Watu wa T Junction, watu wa njia panda, kuna watu ambao walipitia ile hadithi ambao nawafahamu, wanaishi kwenye mtaa ambao mimi naishi.
Hawa ni watu wangu.
Muuza chai, muuza kahawa, muuza mandazi, muuza maembe, muuza gazeti. Hao wote walipitia mambo magumu wakati wanafanya kazi. Yani kulikuwa na operation bomoa bomoa, yani mtu akiwa amejenga huko pembeni ya barabara au kama kuna mtu anafanya kazi huko, Wanafukuzwa na vibanda vyao vinabomolewa. Kwa mtu ambaye anajaribu kufanya kazi, anajaribu kudumu maisha yake, hakuweza kwa sababu ya mfumo huo. Kwa hao ni watu ambao wanafanya kazi asubuhi, afu wakisikia site site, yani mgambo wanakuja, wanakimbia zao ili wasipate majeruhi.
Site! Site! Site!
Ni mara ngapi tumewakanya hawa wamachinga kwamba ni haramu kuuza uchafu wao hapa?
Nilikuwa nayaona hapa mbele yangu, nayaona kabisa. Naona rafiki yangu hivi anajaribu kutengeneza hela ili apeleke nyumbani, lakini hawezi kwa sababu ya mgambo. Anakimbia, si ndo tunamficha nyumbani. Naona mbele yangu, nilisema siwezi nikakaa tu kimya, nifanye kitu. Na kwa sababu sinema ni lugha ambayo inafika watu wengi kuliko lugha aina nyingine, kwa niliamua kwamba nitumie sinema kusimulia hicho hadithi.
Umeshatengeneza filamu tatu, kuna Shoeshine, kuna Aisha na sasa kuna T Junction. Ni kitu gani kinakupa msukumo wa kusimulia hadithi zako?
Sisi kama Watanzania hatupati fursa, hatupati nafasi kuongea na watu duniani kuhusu hali yetu, kama ni hali mbaya ama hali nzuri. Hali ni hali. Maana unajua kila siku mtu mwingine akishika kamera anachukua picha yako, huwezi kujua yeye ameframe vipi, hadithi ambayo anasimulia na hadithi gani, hata lugha ambayo anatumia wewe huielewi. Mtu akija anaongea kwa Kifaransa mimi simuelewi, lakini akiongea Kiswahili namuelewa. Kwa ni fursa ambayo nilikuta kwamba hatukuwa nayo.
Huna adabu wewe mtoto, pamoja na yale yote aliyofanya.
Alifanya nini mama? Kuna chochote ambacho ameacha?
Kwa bahati mbaya, ukweli ni kwamba kwenye sanaa Afrika Mashariki bado hatujapata fursa kufanya kazi na serikali. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kifedha, kudhaminiwa na serikali au kupewa fursa na serikali kwenye kifedha bado hayapo kabisa. Hakuna fund aina yoyote, hakuna grant aina yoyote Tanzania.
Unajisikiaje filamu yako kutajwa kuwania tuzo hii?
Lengo la kutengeneza sinema, lengo la kutengeneza filamu sio kushinda tuzo wala kushindana na watu au kushindanishwa na mtu. Lengo la kutengeneza sinema ni kusimulia hadithi, hadithi ambayo inatuwakilisha, tunajivunia na ili tupige story pamoja. Kwa hiyo kama tuko kwenye mashindano ni sawa, kama tukipokea tuzo ni sawa, hatuwezi tukakataa.
Usiniite hivyo. Umeona anachokifanya mama? We Fatima.
Amil Shivji huyo mtengeneza filamu wa Tanzania akizungumza na Victoria Uwonkunda mjini Ouagadougou, Burkina Faso. Habari zaidi unaweza kuzipata, kumbuka, kwenye tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili, ambapo unaweza kupata matangazo ya radio, TV, hali kadhalika matangazo yetu mbalimbali, taarifa mbalimbali za michezo. Naam, na hatimaye kila mwaka tizama, vita vijulikanavyo kama vya chakula vimerindima tena katika jiji la Ivrea nchini Italia. Shughuli ilianza tangu karne ya 12 hii. Tani 500 za machungwa hutumika katika vita hii ambayo huacha mji ukiwa umetapakaa rangi ya chungwa. Vita vya chungwa nchini Italia, utamaduni ambao umeanza muda mrefu sana, karne ya 12. Na tizama, baada ya vita kumalizika, mji unavyobakia. Sijui kama wanayala hayo machungwa au yanabaki tu. Mwisho wa Dira ya Dunia, tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke, nawatakieni usiku mwema. Alamsiki.